Unajua hapo kuna maswali kama matatu manne ya msingi. Swali la kwanza, hivi watu wakifa wanapelekwa wapi? Si ndio? Je, ukifa ukiwa tajiri, wewe kuzimu ndio inakuhusu? Au ukifa ukiwa mtakatifu, kifua cha Ibrahim kinakuhusu? Na kama ndio hivyo, wafu wote wanaokufa wakiwa watakatifu, sehemu yao ni kifuani mwa Ibrahim. Je, Ibrahim ana kifua kipana kiasi gani cha kubeba watakatifu wote watakaokuwa wamekufa hali wakiwa na hali ya kiumaskini? Ni kana kwamba ninaambiwa ya kwamba ni heri uwe maskini ili utakapokufa uchukuliwe na malaika, maana ikionekana wewe ni tajiri huna nafasi kwenye kifua cha Ibrahim. Si ndio maswali hayo ambayo tunayaona hapo, si ndio? Tukiboresha swali hilo tunaweza tukasema, je, wafu wanawasiliana na walio hai? Si ndio? Maana inawezekanaje mtu afe alafu ahojiane? Si yale ni mahojiano kati ya Ibrahim na tajiri. Mahojiano, huyu anasema hivi, kuna shimo kubwa, anasema basi kama ndio hivyo, kama kuna shimo, wewe mtume direct aende wapi? Aende nyumbani kwetu huko akazungumze na hao. Unajua haiwezekani, wameachiwa Musa na manabii, hao watawatosha. Hapana, mpaka mtu atoke kwa wafu ndiye akizungumza nao wataamini. Hivi mtu akifa anaweza akapata fursa ya kuwasiliana na wale aliowaacha hapo juu duniani? Swali lingine ndio.
Na huyu tajiri alijuaje kwamba Lazaro alikuwa amelala pale ni kifua cha Ibrahimu? Alijuaje?
Hivi kumbe akifa anapata tena ufahamu mwingine wa kujua mahali sahihi alipopelekwa
Yaani alijuaje kama yule ni Ibrahimu?
tajiri. Alijuaje kwamba huyo ni Ibrahim? Si mnaona hayo mambo? Hayo mambo ni mtambuka, tunapaswa kuyajibu yote. Swali lingine? Yako maswali mengi. Yako maswali mengi. Wewe uliza jinsi ambavyo unaelewa. Ndio
Sasa tuliona hapo huu katika kifua cha Ibrahimu mfungu ulikuwa anasema kwamba kuna utengo mkubwa, wakisema sisi walioko huku hawezi kuvuka kule, maana kumbe huku katika kifua cha Ibrahim walikuwepo wengi.
inavyoonyesha.
Maana wamesema sisi, na pia kama walikuwepo wengi, ina maana wanashuhudia na wengine pia kule wanaoteseka. Sasa kama kwenye kifua cha Ibrahim ni mahali wanapopelekwa wale watakatifu, sasa mbona watakuwa wanashuhudia wenzao wakipata mateso?
Unaona hiyo? Si ni tatizo hilo tayari? Na Biblia inasemaje kuhusiana na hali ya wafu? Na inasemaje kuhusiana na watu waliokwenda mbinguni? Sasa tuombe kwanza ili tuingie kwenye somo tena. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, mbele yetu kuna hoja mtambuka ambayo tunapaswa kuipatia majibu kwa ajili ya uelewa wetu na kwa ajili ya ustawi wa kiroho wa maisha yetu. Tuko mbele yako sasa, tunahitaji ukatupatie msaada wa Roho wako Mtakatifu atakayetuwezesha kulielewa somo hili ambalo wengi wamehangaika kulielewa, na tunaamini mwisho wa yote jina lako litapata kutukuzwa. Kwa jina lake Yesu, amina. Luka sura ya 16 aya ya 19 mpaka 21, 31 ni aya ambayo imewafanya watu wengi kuchanganyikiwa kama si kukanganyikiwa, na imewasababisha hata viongozi wakubwa wa dini kutoelewa kwa usahihi wafu wako wapi.
Na kwa sababu hiyo pamezuka misemo mingi inayosapoti dhana ya Luka 16. Kwa mfano, kuna usemi namba 1 unasema ya kwamba rest in peace. Simeshawahi kusikia? Na wakati mwingine sasa wanaufupisha wanaandika RIP. Rest in peace inadhanika ya kwamba ukiongea hivyo unakuwa ukiwasiliana na mpendwa wako aliyekufa na kumtakia kila laheri, na kwa kauli yako hiyo huko aliko kaburini atapata uheri wa kutoteseka kama Biblia ilivyotuambia, tajiri akiwa kuzimuni yuko kwenye mateso. Mpaka hapo nadhani umenielewa. Kwa hiyo dhana hiyo ni sahihi? Je, unaruhusika kusema RIP? Nauliza swali. Je, ni sawasawa nikisema RIP? Rest in peace, pumzika kwa amani. Ni sawa? Wangapi wanasema ni sawa? Wangapi wanasema si sawa, mchungaji? Wangapi wanasema mimi sijui unachokiongea? Asante sana. Nashukuru mmekuwa wawazi. Huo ni usemi mmoja wapo. Lakini usemi mwingine, kwa nimeziorodhesha hapa, ngoja niwatajie. Usemi mwingine ambao unatumika ni huu: tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Si umeshawahi kusikia usemi huu? Usemi huo unadhani una shida yoyote? Wangapi wanasema hauna shida? Wangapi wanasema una shida? Wangapi wanasema mimi sijui? Haya, huo ni usemi una shida. Labda niende moja kwa moja kwa sababu ya muda. Ukisema RIP katika maandiko matakatifu kuna shida. Shida yake ni ipi? Shida yake ya kwanza ni kwamba usemi huu unaunga mkono kuwasiliana na wafu. Amekufa kama huyu bwana alivyokufa hapa, naona anasinzia, alafu namwambia pumzika kwa amani, lakini mtu hasikii wala hatambui ninachokifanya. Angalia, usipumzike kwa amani wewe. Hivi ukimwambia pumzika kwa amani anakusikia? Eh? Sasa kwa nini muwasiliane naye wakati hasikii? Huoni unaingia kwenye ibada tunazoziita kwa Kiingereza spiritualism, yani umizimu, ibada za umizimu. Lakini tatizo lingine ni kwamba ni kana kwamba unadhana ndani ya mawazo yako ya kwamba wote walioenda huko kuzimuni au kaburini huko wanateseka. Kwa hiyo unamtakia kila laheri, pumzika kwa amani. Mtu anayepumzika kwa amani hatateseka, hatasikia mateso. Ni kana kwamba lugha yako hiyo inaenda kumpunguzia kama sio kuondoa nini maumivu na mateso. Kwa hiyo kimsingi si kauli sahihi. Na utaniuliza sasa, mchungaji, mbona watu wote hata viongozi wa dini, viongozi sijui wa kiserikali ndio sentensi wanayoitumia? Tutarudi tujue Biblia inasemaje. Na ukisema tulikupenda na Mungu amekupenda zaidi, hii sentensi haiko sahihi. Shida yake ni ipi? Baba au mama au kaka yangu au mdogo yangu, yeyote atakayekuwa amefariki, halafu ninamsindikiza kwa maneno ya kwamba tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Cha kwanza unawasiliana naye mtu asiyejitambua, na tutasoma hizo haya baadaye tuone kwamba mtu akifa hali yake ikoje, the state of death ikoje, inaturuhusu kuzungumza na hawa watu. Namba 2, kama Mungu amempenda zaidi, Ina maana huyu Mungu ni mkatili, yeye ndiye anayewachukua wapendwa wetu, anawachukua kwa njia ya kuwaua. Si mtu akifa tunasema amekufa. Kwa hiyo hata kama Mungu alimpenda zaidi akamchukua, anamchukuaje? Kwa utaratibu upi anamchukua? Na huu ni ugomvi ambao ulianza zamani wakati sisi tukiwa hatupo, ila kupitia maandiko tunauelewa. Ugomvi unasemaje? Ugomvi anasema kila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya huo usifanye nini? Usile. Yaani matunda ya mti wa mema na mabaya walizuiliwa wanadamu wasifanye nini? Wasiyale matunda haya. Na Mungu akasema siku mtakapo yala kufa mtakufa hakika. Tuko pamoja? Mungu anatoa ahadi ya kwamba ukikaidi hili agizo na ukala matunda ya mti huo utakufa. Shetani akasema kwenye Mwanzo 3:4 na 5 ya kwamba hamna kitu, mnakula na wala hamtafanya nini? Hamtakufa. Mwanadamu alipokula hilo tunda hakufa. Naomba niwaulize swali. Adam na Hawa walipokula tunda, unasikia maandiko yanasema walikufa? Hawakufa. Akawaambia, mnaona? Mnaona? Si mmekula tunda eh? Mmekufa? Hapana. Kumbe Adam hakujua kile ambacho Mungu alichokuwa anakiongea. Mungu alikuwa anazungumza habari ya kifo cha milele, kifo kinachowatenga milele zote. Lakini huyu shetani alikuwa anawaeleza habari ya kifo cha kimwili. Kuhusiana na kifo cha kimwili, Adam na Hawa hawakufa instantly, hawakufa papo kwa papo, waliendelea kuwepo, ila wakaanza kuona matunda, wakaanza kuona matokeo ya dhambi kwa kuanza kuona majani yakianguka, yakipukutika kutoka kwenye miti, lakini pia wakiona mtoto wao mpendwa akifa mbele ya macho yao, Habili. Ndipo wakasema, aha, hivi kumbe hiki ndicho alichotuambia Mungu. Kwa hiyo kuna dhana hapa ambazo tunapaswa tuzielewe. Ukisema ya kwamba Mungu amekupenda zaidi, unamuunga shetani mkono ya kwamba muuaji ni nani? Ni Mungu na wala si shetani. Na unafanya hivyo pasipo kujua, umeingia kwenye kitu tunachokiita pambano kuu, lakini umekaa upande wa shetani ukimtetea shetani na wala sio Mungu. Dhana nyingine, kamsalimie mama. Sasa hilo liko wazi kabisa, ni kwamba una dhana ya kuwasiliana na maiti. Na wakati mwingine nimezika watu wengi, unashangaa mtu amechukua kabarua kama haka, njoni mrushe udongo, anaenda anarusha barua. Ni nini kilicholetelezea mpaka Ayubu aseme Bwana alitoa na Bwana alifanya nini? Alitwaa. Sentensi hii haiko sawasawa. Baadhi ya mambo yanayotatiza katika aya tuliyoisoma ni kama yafuatayo. Hapa nimekopi baadhi ya mambo machache kwenye kisa cha tajiri na Lazaro. Pastor, mambo yanayotatiza ni haya. Jambo la kwanza, hivi watu wakifa wanapelekwa wapi? Mtu akifa yule mwema inaonekana anachukuliwa na malaika kuelekea wapi? Kuelekea mahali ambapo yupo Ibrahim, kifuani mwa Ibrahim, na waovu wanapelekwa kuzimuni. Hivi Lazaro kule aliko, kwa nini amefikishiwa kifuani mwa Ibrahim? Ni tatizo hilo nahitaji kujua. Ni kana kwamba Ibrahim sijui yuko mbinguni au yuko wapi, lakini pia yawezekana yuko kuzimuni. Na kuzimuni inaonekana kuna mawasiliano kama basi ni kuzimuni, maana kuna sentensi mwishoni kabisa inazungumza kwamba yule tajiri anamwambia Ibrahim, sikiliza baba Ibrahim, akiletwa mtu kutoka wapi? Kuzimuni, huyo watamwamini. Inanipa picha ya kwamba Ibrahim naye huenda alikuwa wapi? Kuzimuni. Swali jingine, je, Makaburini wafu wanaelewa lolote? Je, kuna uhai mpaka wasikie maumivu? Kulikoni? Mbona wanasema waombewe ili waweze kutopitia uzoefu huo wanaopitia? Lakini jambo lingine linalonisumbua ni hili. Je, huko wanateseka kwa moto? Mbona tajiri aliyekuomba msaada? Swali lingine, mstari wa 25 ni kana kwamba unatuambia maisha haya ni kutesa kwa zamu. Ina maana gani? Jambo lingine, kuna shimo refu la utengano linalo, na hili shimo linamaanisha nini? Wazo la umizimu pia ni jambo ambalo linaonekana hapa. Anasema hivi, akiwaendea mtu kutoka katika wafu watafanya nini? Watatubu. Na huenda hii ndiyo iliyoleta dhana ya watu kusikika wakisema ya kwamba ninaweza nikakuletea yule babu yako aliyefariki akazikwa pale. Yeye anakuja anaongea. Mimi mwaka 76 nikiwa mdogo, alikuja mganga mmoja akasema nina uwezo wa anamwambia mama, nina uwezo wa kukuleteeni yule binti yako mdogo aliyekufa na mtamuona hapa, mnaweza mkaongea naye. Sasa mimi sijui hili wala lile. Kalai kaletwa pale, akachukua unga akamwaga mwaga kwenye yale maji. Baadaye anamwambia, hebu njoo uone hivi, sio unamuona huyo hapa? Huyu hapa, hebu mwangalie, hata unaweza ukaongea naye. Mimi naangalia wala hata simuoni. Kwa nini iwe usiku? Mlete mchana wa jua kali tumuone, tuongee naye. Sasa nilipoanza kuwa mkubwa mkubwa wa kuelewa, nikajua kwamba hapa utapeli. Utapeli mtupu, hakuna kitu hapa. Sasa baada ya hayo maswali, kwanza inaonyesha kwamba kuzimuni kuna kusikia, si ndio? Si Ibrahim anaongea na tajiri, si kuna kusikia hapo? Ni kweli. Biblia ndivyo inavyotusapoti kwamba wanasikia. Lakini wako wapi hawa Musa na manabii? Ni akina nani? Je, umizimu una nafasi gani ya kuwasiliana na walio hai? Je, ukifa waweza kuomba msamaha? Si huwa tunaendesha misa, tunaendesha misa ibada. Tunaendesha ibada pale makaburini. Zile ibada zinaweza zikaleta msamaha kwa aliye kwenye jeneza. Sasa habari ya tajiri na Lazaro ni jambo ambalo limewasumbua wengi. Nini makusudi ya habari hii? Nini msingi wa habari hii? Sasa hapa naomba unisikilize vizuri. Kimsingi unapaswa kujua hii habari tuliyoisoma ni habari ya namna gani. Je, ni habari halisi au ni kisa? Hapo ndipo penye jawabu. Ukiitambua hilo, basi almost 95 if not 98% ya majibu yote yatakuwa yamepatikana. Niwaulize swali, hii ni habari halisi ilishawahi kutokea? Unajua sikujua kumbe wanafunzi wa Tarakia Day ni mabubu. Mnaweza hata kuongea kidogo? Au mko mahali patakatifu madhabahuni kama mnavyosoma 10 days of prayer. Kwa hiyo hairuhusiwi kuongea, ukiongea ni dhambi. Nauliza swali, hii habari unaionaje? Ni habari halisi? Ni nini sasa? Ni kisa. Mmejuaje? Naweza nikapata ushahidi. Unajua mko sahihi, ni kisa. Mmejuaje ni kisa? Kwa hiyo kisa sio habari halisi, si ndio? Sasa ili ujue usahihi wa jibu ulilolitoa, aya yetu inapatikana kwenye sura ya ngapi? Ya 16 ya Luka. Kwa hiyo lazima urudi, aidha urudi nyuma au uende mbele. Ukirudi nyuma unakutana na sura ya 15.
Kwenye sura ya 15 ya kitabu cha Luka tunakutana na habari ya mashutumu ya Mafarisayo wakimshutumu, mstari wa pili. Luka sura ya 15 mstari wa pili, Mafarisayo wanamshutumu Yesu anakula na wadhambi. Baada ya hapo tu mstari wa tatu unaanza habari ambayo ni kisa cha mchungaji aliye mwema. Mchungaji aliye mwema ni yule anayeacha kondoo 99 na kwenda kutafuta kondoo mmoja aliyepotea. Na anapompata wanasema hata mbinguni kuna kushangilia. Je, hiyo ilikuwa ni kisa au ni habari halisi? Ilikuwa ni kisa au habari halisi? Ilikuwa ni kisa. Tuko pamoja? Alikuwa anafundisha kwa mfano, kwa mifano, kwa kutumia mifano. Hiyo kwa Kiingereza tunasema it was a parable. Tuko pamoja? Ukitoka hapo, baada ya hicho kisa cha mchungaji aliye mwema, kinachofuatia ni habari ya mama, mstari wa 8, wa 9 na wa 10, ni habari ya mama aliyekuwa amepoteza shilingi ndani ya nyumba. Baadaye anatafuta kwa kufagia na kuondoa vitu vyote mpaka alipopata ile shilingi. Ni kisa au habari halisi? Ni kisa. Mstari wa 11 Luka 15 mpaka mstari wa 32 ni habari ya mwana mpotevu ambaye ilifika mahali akaomba apewe haki inayomwangukia ili aweze kuondoka na kusafiri kwenda nchi za mbali. Ni kisa au habari halisi? Ni kisa. Hapo Luka 15 inakuwa imekwisha. Tunaingia Luka 16. Pale kwenye Luka 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17 tunakutana na habari ya kadhi. Kadhi aliyekuwa dhalimu, aliyeendewa na mama aliyekuwa anahitaji msaada. Baadaye, baada ya yule mama kuwa msumbufu sana, kadhi dhalimu akasema, sasa ili niondokane na kadhia hii, sina budi kufanya nini? Nimpatie ili afanye nini? Aende. Hicho ni kisa au habari halisi? Ni kisa. Kwa hiyo tangu sura ya 15 yote na sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 17, 18, actually vyote ni visa. Na hii inatupatia ushahidi ya kwamba hata kinachofuatia mstari wa 19 wa Luka 16 nacho ni kisa. Tuko pamoja? Lakini kama ndio hivyo basi Yesu tuwaambie hiki kisa ulichokileta na kukiweka hapa kina mafundisho gani? Ni kitu gani ambacho unahitaji tuweze kujifunza? Yako mambo makubwa mawili ambayo tunahitaji tuyajifunze, ambayo yaliyosababisha huyu Yesu aweke hicho kisa hapa. Na mambo hayo mawili ni yapi? Kwanza, Yesu alihitaji kupandikiza wazo sahihi dhidi ya mafundisho potofu, kwamba mafundisho potofu waliokuwa nayo Wayahudi. Na hayo mafundisho mapotofu ni yapi? Mwenye mali katika ulimwengu wa Wayahudi ndiye aliyekuwa wa thamani. Hivi hiyo dhana tunayo hata sisi leo. Leo kama tumekaa hivi, tajiri akaja au mtu mwenye heshima zake akaja, si ndiye anayepewa kiti cha mbele? Na hata yule bawaba anayekaribisha utaona anampeleka mahali ambapo panaonyesha ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ana uthamani fulani. Kwa hiyo walikuwa wanabagua watu kwa staili hiyo. Lakini pia Yesu anasema hivi, uthamani wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo nazo, na ya kwamba vyote alivyopewa amepewa kama dhamana na atavitolea hesabu siku ya mwisho. Kuvitumia vibaya vile ulivyopewa, hivyo ulivyopewa ni karama, ni talanta, ni uwezo fulani. Utaulizwa siku ya mwisho, na ikiwa ulivitumia vizuri, kauli itakayosikika ni hii: vyema mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa ingia katika furaha ya Bwana wako.
Kwa sababu umevitumia vibaya, umevitumia vizuri. Ukivitumia vibaya utawajibishwa. Mwisho kauli itakayosikika ni kwamba mkamateni, mfungeni kamba, mtupeni nje kwenye giza nene. Sasa Yesu anahitaji kuondoa dhana ya kuwathamini wenye navyo, matajiri. Inatakiwa wote wawekwe katika